Wapi? Wanakumwagia juu ya kichwa, halafu wanakuambia sijui anointing iko hapa. Halafu baada ya hapo nasikia leta ngiri 5, leta ngiri 6. Mwizi pasta, mwizi, wacha wizi. Mungu hajasema hivyo, hapana. Biblia inasema mlipewa bure, toweni bure. Mlitoa bure, toweni bure. Mlipewa bure, toweni bure. Haleluya. Injili kama hii inapigwa vita sana, lakini ikasema afadhali nikufe pamoja na Bwana kuliko kudilute Bible. Afadhali kufa pamoja na Yesu kuliko kudilute Bible. Afadhali kufa pamoja na Yesu kuliko kuhubiri mambo ya kibinadamu. Haleluya. Leta ngiri 6. Bwana Mungu anasema iko madhabahu kwa nyumba yenu. Mungu ananionyesha kuna joka ambaye anajificha chini ya kitanda chako na kusema joka atoke, leta ngiri 10. Hapana, hapana, hapana. Unanidanganya wewe, hapana. Kama wewe ni Mkristo aliye hai, utatoka hapo, toka hapo haraka sana. Kimbia kwa nyumba yako, jua kwamba umekutana mkora, umekutana mwizi wa wizi. Haleluya. Watusikilize mahali walipo, injili hii ipenye kwa vichwa vyao, na ikiwa wanaumwa wakuje hapa tusome maandiko, wanionyeshe mahali ambapo Yesu alisema kwamba kabla uombee mtu lazima kulipe. Wanionyeshe mahali Yesu alisema kabla uombee mtu lazima kulipe. Wanionyeshe mtu ambaye aliombewa na Yesu Kristo alafu akamlipa Yesu. Wanionyeshe katika Bible, maana niko na Bible tatu. Niko na Bible ya Kijaluo because I'm Joseph Omondi. Niko na Bible ya Kijaluo, niko na Bible ya Kiingereza, niko na Bible ya Kiswahili, niko na Bible mingi sana wapendwa, nimezisoma na nimesoma teolojia mimi, nimesoma habari za teolojia. Teolojia ni masomo ya Biblia. Sikuona mahali Yesu ameombea mtu akamlipa yeye Yesu vitu. Sijaona mahali Yesu akasema njoo unio nikuombea alafu nilipe. Sijaona. Lakini angalia leo. Oh, sema amen niseme kitu. Nataka nitoboe ngoma. Sema amen nitoboe ngoma hapa. Sema amen nitoboe ngoma hapa. Nataka nitoboe ngoma ya shetani kwa jina la Yesu. Wakristo wenzangu, mmenyang'anywa vilivyo vyenu kwa miaka mingi. Mmenyang'anywa vilivyo vyenu. Yesu alikufa kwa ajili yenu. Yesu alikufa kwa ajili yenu. Pale msalabani akasema yote yamekwisha. Magonjwa yako yamekwisha msalabani. Laana zako, mikosi yako, mwende tu Yesu aliye hai. Alafu mwambie Yesu, natubu dhambi zangu. Nimekukosea hapa, nimekukosea pale. Nyenyekea madhabahuni, mwambie Yesu natubu dhambi zangu. After kutubu, mwambie sasa Bwana, kwa sababu umeshanikubali, kwa sababu nimeshatubu dhambi yangu na kwa sababu umenisamehe, sasa Bwana wa mabwana, ona jinsi nateseka, ona watoto wangu, ona biashara yangu, ona maisha yangu. Yesu nisaidie, ni wewe tu msaada wangu. Hakika na kuashuhudia ukweli, Bwana Mungu atakujibu. Na sija kufundisha wachukie wachungaji, sija kufundisha wadharau wachungaji, hapana, lakini waheshimu. Haleluya. Sema amen, nitoboe ngoma hapa. Kuna ingine kitu niko naiona siku za mwisho. Naongelea ujanja wa shetani. Nisoma andiko kitabu cha Mwanzo, jinsi shetani alivyojifanya mjanja, akawaendea watoto wa Mungu, Adamu na Hawa, bustani ya Edeni, akaanza.